Naomba usikilize hizi kauli mbili za Donald Trump katika nyakati mbili tofauti, akizungumzia BRICS ilianzishwa kwa sababu gani na Jumuiya ya Ulaya ilianzishwa kwa sababu gani. Sikilize kwanza hapo.
The European Union was formed for one reason. You know what that was? To rip off the United States. Different, but the European Union's been, it was formed in order to screw the United States. I mean, look, let's be honest. The European Union was formed in order to screw the United States. That's the purpose of it. Because BRICS was set up to hurt us. BRICS was set up to degenerate our dollar and take our dollar as the standard, take it off as the standard. Well, if they're a member of BRICS, they're going to have to pay 10% tariff just for that one thing. And they won't be a member long. I thought BRICS is not, in my opinion, not a serious threat. But what they're trying to do is destroy the dollar so that another country can take over and be the standard. And we're not going to lose the standard at any time. If you have a smart president, you will never lose the standard. If you have a stupid president like the last one, you would lose the standard. You wouldn't have the dollar as you. And if we lost the world standard dollar, that would be like losing a war, a major world war. We would not be the same country any longer. We're not going to let that happen. The dollar, you ever hear the expression, dollar is king? The dollar is king. We're going to keep it that way, okay?
Jumuiya zote za kibiashara zinazoanzishwaga duniani huwa zinauawa na Marekani. Yaani jumuiya yoyote ya kibiashara inayoanzishwa kwa lengo la kujikwamua yenyewe, yaani kwa lengo la kutengeneza soko lao la kusaidiana, huwa inazimwa hiyo jumuiya na Marekani. Tulikuwa na jumuiya ya Afrika Mashariki. Ile jumuiya haikufa from hizo sababu unazozijua wewe, iliuawa na Marekani. Kuna jumuiya sijui hiyo ECOWAS sijui huko Afrika Magharibi. Yaani kila jumuiya ambayo inajitengeneza, kwa sababu lengo la jumuiya ya kibiashara ni kutengeneza common market ambayo itawakwamua labda na ubabe wa Marekani. Na yani unajua mnavyokuwa na soko lenu la pamoja, mnakuwa na sheria zenu, mnakuwa na uhuru fulani. Sasa hicho kitu kwa Marekani haiwezi kukubali kizaliwe. Mtu atajiuliza kwa nini? Kama alivyosema hapo Marekani kwamba lengo lake yeye ni kuwa ndio mfalme wa dunia. Unajua ilikuwaje China akaiua Marekani? China wale ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo kuwatenganisha inakuwa ni kazi. Kumbuka demokrasia imefeli ndani ya China. Kwa sababu demokrasia ndio mfumo mzuri wa kuwatenganisha watu na kuwatawala. Kwa sababu kwenye demokrasia watu wanakuwa wanagombana tu. You see? Sasa Marekani amesema kwamba BRICS inatumika kuiua dola. Yuko sahihi kwa sababu tayari idadi ya watu walio ndani ya BRICS ni zaidi ya nusu ya dunia. Una China, una India, una Brazil, una Urusi. Umeshapita nusu ya watu wa dunia. Dunia ina watu bilioni 8. Nusu ya bilioni 8 ni bilioni 4. Sasa BRICS ina watu zaidi ya bilioni 4. Ni lazima Trump awe na wasiwasi. Je, ufalme wa Marekani unaelekea wapi? Stress kubwa ya Marekani ni kuitawala dunia, hakuna kingine. Sasa wasichokijua Marekani, hakuna taifa lililoitawala dunia milele. Sasa ni hatua gani Marekani anazitumia sasa katika kuiangamiza BRICS? Anatumia silaha ya kodi. Marekani ameshaitishia Afrika Kusini kwamba kama Afrika Kusini itabaki BRICS, uwekezaji wote wa nchi za magharibi utakwenda kuondolewa. Kwa maneno mengine, Afrika Kusini itakuwa kama Zimbabwe. Sababu Afrika Kusini haimiliki chochote ndugu zanguni. Yaani watu ambaye wanajua dunia inaendeshwa vipi, Afrika Kusini haina inachomiliki. Afrika Kusini inaendeshwa na wazungu. Brazili ameshaitumia barua kabisa kwamba anaiongezea kodi kwa 50%. Kwa hiyo Brazil ameshaiambia kabisa, wewe sasa sio rafiki yangu. Afrika Kusini ameambiwa ajifikirie. Kwa hiyo mpango mkakati wa Trump sasa hivi ni kuiua BRICS. Lakini asichokijua Trump, mzizi wa BRICS ni China na Urusi. Huo ndio mzizi mkuu. Akiweza kuukata huu mzizi, BRICS itakufa kweli. Swali la kujiuliza, je, sera za Trump ni nzuri? Raia wa Marekani na sio raia wa kawaida, mmoja wapo ni huyu dada ambaye anaitwa Susan Rice. Huyu alikuwa ni mshauri wa masuala ya usalama wa nchi.
Na wataalamu wote wa masuala ya kiuchumi wanasema sera za Trump ni kuliua taifa la Marekani, economic suicidal policy. Yaani Marekani wanajinyonga wenyewe, wanajiua wenyewe kiuchumi, kwa sababu yeye anatumia sera za kupresha, yani anakutishia kama alivyoitishia Afrika Kusini, kama alivyowatishia wa Brazil kwamba 50% ya kodi, manake Brazil hawezi kuuza bidhaa yake ndani ya Marekani. Sasa swali tunajiuliza, je, bila Marekani watu hawaishi? Huwa kuna watu wanapenda kunitisha kwenye comment kwamba hizi content zangu zitanifanya nisiweze kuingia nchi ya Marekani. Hivi usipoingia Marekani hutaishi? Unajua kuna watu wengine wana akili za kitoto sana. Marekani ndio pepo. Kuna vitu vingine lazima uwe, yani ujiulize maswali ambayo ni very intellectual question. Yaani bila Amerika huwezi kuishi. Hiyo ilikuwa zamani wewe, dunia imeshabadilika. Huyu Susan anasema kabisa kwamba sera za Marekani ndo zimeigawa dunia, kwamba na ni zile zile mimi nasemaga kwamba Asia itakuwa ya China, Ulaya lazima itamilikiwa na Urusi, na Marekani atarudi nyumbani kujitafuta sasa. Ndiko dunia inakoelekea. Haya maneno ameyasema Rice, Susan Rice. Huyu alikuwa ni mshauri wa masuala ya usalama ya nchi ya Marekani. Dunia imeshafika hapo, na hichi kitu mimi nilianza kukitabiri mimi mwenyewe kwamba tunakoelekea dunia lazima itajigawa. Kila anayefanikiwa duniani ni adui wa Marekani. Yaani Marekani anatakiwa awe yeye tu ndiyo taifa lililofanikiwa katika uso wa dunia. Nyingi wauliza wa Marekani, huyo Mungu ni wa kwenu? Mungu sio wa wote. Stress ya Marekani ni wengine wasifanikiwe, ila afanikiwe yeye tu. That's the definition of Trump's word. Hiyo ndio maana ya maneno ya Trump kwamba BRICS inaiua dola. Ulaya ilitengenezwa kupambana na Marekani. Kwa hiyo watu wasiungane kupambana na njaa kisa wanaiogopa Marekani. That's the deal. Hiyo ndio maana yake kwamba watu wakiwa na mawazo mazuri ya kuja pamoja na kutengeneza soko lao la kuuza bidhaa zao ni adui wa Marekani. Yaani kitu unatakiwa ukijue ni kwamba pasiwepo na soko kubwa lingine duniani linaloweza kuichallenge Marekani. Yaani ndio maana ya maneno ya Trump. Kwa hiyo soko kubwa duniani liwe ni Marekani tu, na yeye anakupa masharti ya kwenda kuuza bidhaa katika soko lake. Masharti yake unayajua: ushoga, haki za binadamu, demokrasi. Yaani hayo ndio masharti ya Marekani ili uweze uuze bidhaa yake kwake. Mtu atajiuliza faida ya hizo sera nini? Si anakutawala? Huwezi kufanya maamuzi kwa faida yako wewe. Yaani yeye ndo anayeamua yeye. Huwa nawaambia nguvu ni soko. Ukiweza kuwa na soko la kuuza bidhaa yako tofauti na Marekani, umeshamshinda Marekani, na hapo unakuwa adui wa Marekani. BRICS adui wa Marekani, Ulaya ni adui wa Marekani. Rafiki wa Marekani ni nani? Rafiki wa Marekani ni mtu yeyote ambaye ni maskini. Kwa hiyo muda wote anaomba msaada kwa Marekani. Huyo ndio rafiki wa Marekani kama hujui. Ukiwa na njaa wewe ni rafiki wa Marekani. Ukiwa umekula umeshiba, wewe ni adui wa Marekani. Kila aliyefanikiwa ni adui wa Marekani. Ushauri wangu ni ule ule, tutengeneze sera za kuwa huru na sio kuwa chini ya vibaraka wa Magharibi. Na sera zinatakiwa ziwe kali, sio za kuchekeana chekeana. Tuelimike, tusiwe wasomi.